Mtazamaji wa Yaliyojiri Online, kama ilivyo kawaida yetu kukujuza habari ambazo zina tija ama zinazoweza kuleta matukio chanya katika maisha yako ama katika maisha kwa ujumla. Basi leo tena tumepata fursa ya kukutana na daktari bingwa wa saratani kutoka taasisi ama hospitali ya saratani Ocean Road iliyopo jijini Dar es Salaam, na hapa atakufundisha yaliyo mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi. Mpenzi mtazamaji, jambo la muhimu ambalo ninaweza kukukumbusha saa hii ni kwamba usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya katika maisha yako. Lakini pia usisahau kushare elimu hii ya afya, kwa sababu kufanya hivyo basi ni kuendelea kusambaza elimu hii ili watu wengi wajue ama watambue kuhusiana na changamoto hii ya saratani ya mlango wa kizazi, ili vizazi vyetu basi viweze kuokolewa kutokana na changamoto hii kubwa, huku tukijua kwamba mama ni kiungo muhimu katika jamii. Kwa hivyo tuna jukumu la kuendelea kuwafanya waendelee kuwa salama. Mimi ni Baraka Ndoto, mwandishi wa habari zenye tija, na hii ni Yaliyojiri Online. Sisi tunawekeza bando lako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nundu. Mimi ni daktari bingwa wa saratani kutoka taasisi ya saratani Ocean Road, Dar es Salaam. Kwa kifupi tukizungumzia saratani, huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na ukuaji wa chembechembe ndogo ambazo tunaziita seli kwa kitaalamu, ambazo zinakuwa bila utaratibu. Zinapokuwa bila utaratibu, matokeo yake inaweza kusababisha dalili mbalimbali ikiwepo uvimbe. Basi kwa kifupi naomba niongelee saratani ya mlango wa kizazi ambao kwa kina mama ndo saratani inayoongoza hapa nchini kwetu, ambao asilimia kubwa hata ukifika kwenye taasisi yetu ya saratani Ocean Road, asilimia kubwa utakuta ni saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi huwa inasababishwa na kirusi, kwa kitaalamu tunakiita HPV, ambacho huwa kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kirusi hiki kwa kawaida huwa mwili una uwezo wa kukiondoa kwa asilimia 99 na kuendelea. Lakini kwa sababu mbalimbali ambazo sasa tunaweza kusema ni vihatarishi, kimojawapo ni kuwa na kinga ambayo iko chini. Ukishakuwa na kinga ambayo iko chini, maanake kirusi hiki kitaendelea kuwepo kwenye sehemu ya uzazi ya mama, na matokeo yake baada ya miaka 10 na kuendelea, sehemu ile ya mlango wa kizazi itabadilisha utaratibu. Kama nilivyosema kwamba saratani ni ukuaji wa chembechembe ambazo zinakuwa bila utaratibu, basi kirusi hiki kitasababisha zile chembechembe zilizoko kwenye mlango wa kizazi kukua bila utaratibu, na matokeo yake kuleta dalili ambazo nitazisema baadaye. Kwa kuelezea ili watu waelewe vizuri ni kwamba utaratibu ulivyo, seli za binadamu ili tengenezo nyingine, kuna taarifa zinakuwepo kwamba seli hii imekufa, inatengenezwa seli nyingine. Lakini ukishapata mabadiliko sasa ambayo yamesababishwa na hichi kirusi, kwa sababu kinaingia mpaka ndani ya vinasaba, kikifika kule kinabadilisha mfumo. Kikishabadilisha mfumo, zile seli zilizoko kwenye mlango wa kizazi zinaanza kuzaliana bila utaratibu. Na zinapozaliana bila utaratibu maana yake nini? Kwa maana yake zinatengenezwa zinakuwa nyingi. Zikiwa nyingi ndo zinatengeneza uvimbe. Ule uvimbe baadaye, kwa sababu seli zinakuwa nyingi, inafika mahali hata mzunguko wa damu hauendi vizuri, pale panatengeneza kidonda. Kile kidonda kikitokea ndo hiyo sasa mambo ya damu kutoka na vitu vya namna hiyo. Vitu vingine ambavyo vinasababisha kupata kirusi hiki ni kwa mama kuwa na wapenzi wengi. Unapokuwa na wapenzi wengi, maana yake ndio unapata nafasi ya kuweza kupata hivyo virusi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Matokeo yake ndio kupelekea kupata hicho kirusi. Nini dalili za saratani ya mlango wa kizazi? Dalili mojawapo ambayo inawapata kina mama wanapopata saratani ya mlango wa kizazi ni kutoka damu. Damu hizi zinakaa zinatoka zenyewe au ni wakati wa kufanya tendo la ndoa au kujamiana. Lakini dalili hizi ni zile dalili za mwanzo. Saratani hii inapokuwa maeneo hayo inaweza kaenda kwenye viungo ambavyo viko karibu, mfano kibofu cha mkojo au njia ya haja kubwa. Inapoenda kule, basi huyu mtu atapata dalili zifuatazo. Ikienda kwenye kibofu cha mkojo, basi mtu huyu ataanza kupata, atakuwa anashindwa kudhibiti mkojo, utakuwa unatoka wenyewe, kama jina linalotumika kwa mara nyingi wanaita fistula, kwa atapata fistula. Kwa mkojo utakuwa unatoka wenyewe bila utaratibu. Lakini ikienda kwenye njia ya haja kubwa, basi nayo haja kubwa itakuwa inapita kwenye sehemu yake ya siri, kwenye uke. Kwa Haja kubwa itakuwa inatokea kule. Na hiyo ni fistula, lakini fistula ambayo imetengeneza muunganiko kati ya njia ya haja kubwa na kwenye uzazi. Lakini vile vile saratani hii inaweza ikasambaa ikaenda mbali zaidi ya maeneo haya ya karibu. Inaweza kaenda kwenye mapafu, inaweza kaenda kwenye mifupa, inaweza kaenda kwenye ini. Basi ikienda kwenye sehemu hizo, kitakachotokea ni kwamba dalili zitaendana na maeneo hayo. Ikienda kwenye mfumo wa hewa, basi mtu atapata changamoto ya upumuaji. Ikienda kwenye mifupa, anaweza kuwa na maumivu ya mifupa. Ikienda kwenye ini, basi atapata dalili ambazo zitaendana na mfumo wa chakula, mojawapo kuwa na manjano kwenye macho. Sasa dalili hizi zinapotokea, kinachofuata ni kuchunguza. Manake tunapoenda kwenye matibabu lazima tujue mgonjwa huyu yuko katika hatua zipi. Cha kwanza tutafanya vipimo vya kawaida kabisa, anaweza kufanya ultrasound ya tumbo, au kama ana uwezo mkubwa basi tunaweza kufanya MRI. Hiyo itatusaidia kujua ugonjwa huu umeenda paka wapi na kujua na kuweza kupata hatua ya mgonjwa. Vile vile unaweza kufanya CT scan au x-ray ya kifua kuangalia kama kwenye mapafu pako salama. Vipimo vingine vitaendana na dalili ambazo mgonjwa anazo. Kama atakuwa na dalili za kichwa, basi inabidi tufanye MRI ya kichwa kuangalia kama kwenye ubongo nako kuna changamoto. Hatua za mwanzo kwa kweli zinatibika kabisa bila wasiwasi wowote. Tunapozungumzia katika hatua, kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na ya nne. Hatua ya kwanza na ya pili, kama nilivyosema, chance ya kupata tiba na kupona kabisa ni kubwa sana. Lakini tukifika hatua ya tatu, mara nyingi hii huwa kuna shida kidogo kwenye figo. Figo zikipata shida kiasi kwamba ikaonekana kwamba haziwezi kurudi nyuma, kitakachomuua huyu mgonjwa sio saratani tena. Kitakachomuua huyu mgonjwa ni figo kufeli. Kwa hiyo unaona kuna ugonjwa umekupelekea wewe ukapata matatizo ya figo. Figo sasa ndio ikawa changamoto kwako ikakuua. Kwa hatua ya nne ziko za aina mbili. Kuna hatua ya 4A na hatua ya 4B. Sasa hatua ya 4B ndio ile ambayo ugonjwa umesambaa umeenda sehemu mbali zaidi. Lakini hatua ya 4A ugonjwa unakuwa kama nilivyozungumzia ile fistula zile, mgonjwa anakuwa ameenda kwenye kibofu cha mkojo au umeenda kwenye njia ya haja kubwa. Hiyo nayo kama fistula haipo, kwa mfano kama imeenda kwenye kibofu cha mkojo, kama fistula hamna, huyo tunamtibu kama hatua ya tatu na ya pili. Lakini bahati mbaya sana wengi wanakuja tayari kunakuwa kumeshatengeneza tundu, kunakuwa na mawasiliano kati ya kibofu cha mkojo na sehemu ya uke. Kwa huyu mtu hawezi kukojoa kawaida, mkojo unakuwa unatiririka, unatokea kwenye njia ya uke. Hatua ambazo kiukweli kazi yetu kubwa itakuwa ni kujaribu kuboresha hali ya maisha ni pale ambapo mgonjwa huyu atakuwa hatua ya 4. Kuta saratani hiyo imesambaa, imeenda labda kwenye ubongo, basi tutampa mionzi ya kichwani kwa ajili ya kuweza kumsaidia kama alikuwa na dalili za kupata degedege au kupoteza fahamu. Kama zitakuwa zimeenda kwenye mapafu, basi tutampa dawa za tiba kemia ambazo tunaziita chemotherapy kwa ajili ya kumsaidia. Lakini vyote hivi navyo vitaendana kutokana na hali ya mgonjwa, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba hatutibu ugonjwa, tunamtibu mgonjwa. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia mgonjwa mwenyewe katika hali ipi.
Akiwa katika hatua za mwanzo hawezi kugundua binafsi, hawezi kupata dalili zozote.
Anaweza akawa katika hatua za mwanzo na asigundue chochote. Na ndio maana tunahimiza kufanya uchunguzi. Wanaobahatika unakuta wale ambao wana partners wakati wa kufanya tendo la ndoa ndo wanaweza kaanza kupata damu. Tunasema postcoital bleeding. Kwa hiyo wale wanaweza kutokana na hivyo wakagundua, mbona kuna damu wakati unafanya tendo la ndoa. Hapo sasa watakimbia kwenda kufanya vipimo. Lakini kuna wengine anaweza akawa yuko kimya tu, hana dalili zozote, lakini tayari saratani imeshaanza. Ndio maana ya uchunguzi. Tukifanya uchunguzi maana yake tunaweza kugundua sasa kwamba wewe una hili tatizo, ndio tunakupa utaratibu sasa nini kifanyike. Ushauri wangu kwanza, kwa sasa hivi kwanza tunasisitiza watu waje wafanye uchunguzi. Wakifanya uchunguzi watagundulika katika hatua za awali. Na kuna wengine watagundulika kwamba wana nafasi au wana chances za kupata saratani. Sawa? Kwa hawa wanatibiwa. Na tumewapata wengi tu katika kitengo chetu tangu tumekuja hapa tarehe 24. Wapo. Kwa hawa wanatibiwa. Wakishatibiwa tayari chance ya zile chembe chembe kwenda kwenye saratani zinakuwa zimeshatoweka. Kwa hiyo waje wachunguzwe. Pili, tunatakiwa tukwepe kuto kupata maambukizi ya hichi kirusi cha HPV. Tunakwepaje? Kwanza, kutokuwa na wapenzi wengi. Pili, kama tuna wapenzi basi tutumie kinga. Tunazungumzia sasa kwa wale wengine ambao hawako kwenye ndoa. Sawa, kwa sababu mahusiano hayo huwezi kuyazuia. Watumie kinga ili wazuie kuto kupata maambukizi kwa namna hiyo.